Karibu tena tuweze kuendelea na kipindi cha Tuongee Asubuhi Jumapili ya leo, na kama kawaida kila Jumapili tunajadili siasa na uchumi, na leo tumejikita zaidi katika siasa za Afrika Mashariki. Umefuatilia mjadala hapa nikiwa na wageni wangu Dr. Donald Kasongi, mchambuzi huyu na mchumi, halikadhalika Bituro Kazeri, yeye pia mchambuzi na mtu ambaye anahusiana na masuala ya jamii. Tumezungumza mengi hapa kuhusiana na siasa za nchini Uganda, halikadhalika Rwanda pamoja Burundi hatujagusa kidogo. Tumejikita katika nchi hizi mbili kwanza, tukiweka kiporo Burundi pamoja na Kenya na kadhalika hapa nyumbani Tanzania, japo Bituro ameuanisha siasa za Afrika Mashariki na Tanzania. Tumesikia mengi kutoka Mwanza. Pengine Yusuf Kamote, habari ya asubuhi kutoka Dar es Salaam. Nisikie mengi kutoka kwa daktari hapo Bashiru Ally, bila shaka anao mengi hapo, lakini ningeweza kumuuliza swali moja fupi sana na dogo sana, lakini inaweza ikawa ni gumu. Kuna tafsiri ipi katika siasa za Burundi, Rwanda na Uganda? Yusuf Kamote.
Nimkaribishe mtazamaji ambaye amekuwa sehemu ya asubuhi katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Jina langu naitwa Yusuf Kamote na nikukaribishe tuko upande wa hapa Dar es Salaam, na nawashukuru wageni wetu Donald Kasongi pamoja na Bituro Kazeri kutoka katika studio zetu za kule Ilemela, Mwanza. Dr. Bashiru Ally, karibu na heri ya mwaka mpya.
Asante sana. Asante, nashukuru sana wewe pia.
Nakumbuka tumeachana tarehe 27 hapa Disemba mwaka jana, mwaka 2015.
Namshukuru Mungu tuko hai tena.
Nashukuru tunakutana tena katika meza yetu siku ya leo tukiketi na tukijadili juu ya siasa za ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Sawa sawa.
Mwenzangu amekuuliza swali na mimi nikuelekeze moja kwa moja katika swali hilo.
Nashukuru sana na nawashukuru wenzangu walioko Mwanza kwa kweli, kwa kiwango kikubwa mchepuo wao na namna wanavyojadili mada iliyoko mbele yetu, na afikiana nao katika mengi. Kwa hiyo nitajikuta wakati mwingine narudia au nitakuwa nakwepa kurudia mambo ambayo wameshayazungumza. Labda mimi nianze kwa kusema kwamba mwaka 1884 na 85 kuna mkutano ulifanyika Ujerumani katika mji unaitwa Berlin. Mkutano huo na maazimio yake na matokeo yake kwa Afrika yanatufundisha jambo kubwa moja, kwamba Waafrika tunafanana. Na kwa hiyo hata tunapozungumza masuala ya nchi zingine, wenzetu Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda wasidhani hatuna haki ya kufanya hivyo, kwa sababu tunafanana kihistoria. Na ule mkutano unadhihirisha hivyo, kwa sababu wale mabeberu ambao sasa ndio wanaotufundisha demokrasia, ndio wafadhili wetu na ndio tunaovutia mitaji kutoka kwao na teknolojia ili tuweze kuendelea, walikaa wakaiangalia Afrika kama pande moja la ardhi na Waafrika kama watu wa aina moja, na wakafanya kitendo cha kutudhalilisha kwa kuamua kutugawa katika vipande vya ardhi ambavyo sasa ndio tunaviita Burundi, ndio tunaviita Rwanda, ndio tunaviita Tanzania na kadhalika. Kwa historia hiyo, jambo lolote linalotokea katika nchi zile zilizogawanywa Berlin mwaka huu niliotaja, na watu wake wana kila sababu ya kuangalia mustakabali wao kama watu wenye historia inayofanana. Na ndiyo maana katika miaka ya 60 wakati wa vuguvugu la kupata uhuru, viongozi wetu waasisi na hasa watu mashuhuri wawili, Nkrumah wa Ghana na Mwalimu Nyerere wa Tanzania, walikuwa wanajiuliza maswali, ni upi mwelekeo wetu?
Dr. Labda kabla tujaenda mbali hapo hapo, umegusia swala la msingi sana na swali hapa nikiangalia utafiti ambao ameufanya Profesa Leonardia wa chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani, anasema kati ya mwaka 1960 mpaka 1990 Karibu nchi zote za Kiafrika hapa katikati, baada ya nyingi kupata uhuru na nyingine bado zilikuwa katika utawala wa kikoloni, zilikuwa zimefanya machafuko ya kisiasa na vita za wenyewe kwa wenyewe. Unataka kutuambia kinachoendelea Afrika ya leo tangu nchi zote za Kiafrika zipate uhuru ni dhambi ya kihistoria iliyofanyika Berlin miaka ya 84 na mwaka 1885?
Ndiko ninakokwenda na ndivyo ninavyokwenda. Na mtu kuanzia miaka ya 60 akasema tumetawaliwa kidikteta, tumeuana, mauaji ya kimbari, tumezalisha wala rushwa na madikteta wakubwa kina Bokassa, kina Mobutu na kadhalika, bila kuwataja kina Carl Peters na wale waliokaa kuigawa Afrika vipande vipande, na mgawanyo ule unaogongana na asili yetu kitamaduni, kiuchumi, kirasilimali. Huyo anataka kuhamisha dhambi hiyo unayosema iwe ni dhambi ya Waafrika wasioweza kujitawala, kwa hiyo wafundishwe utawala bora, wasiojua demokrasia, kwa hiyo wafundishwe demokrasia, wavunjaji wa haki za binadamu, kwa hiyo viletwe vyombo vya kuwalinda kwa sababu wao wanauana na kadhalika.
Demokrasia.
Ni mantiki ambayo kusema ukweli ni ya kupotosha. Kweli ambao ni ukweli mchungu ni huo kwamba Afrika ilidharauliwa, ilidhalilishwa, ilipuuzwa kwa kuvamiwa na kugawanywa, na kwa hiyo mchakato wa kujiendeleza kama jamii zingine ukasimamishwa na vikaundwa vyombo na miundo na mifumo ambayo kusema ukweli mpaka leo bado inatupa matatizo makubwa. Kwa hiyo nakubaliana naye kwamba kweli yametokea machafuko makubwa sana, lakini usisahau kabisa baadhi ya machafuko yalifadhiliwa kutoka kwa wale waliotutawala. Mobutu alifadhiliwa kutoka kwa wale waliotutawala. Ubaguzi wa rangi ulisimamiwa na vita ya kujikomboa kusini mwa Afrika ilikwamishwa na wale waliokuwa wanatutawala. Kwa hiyo huwezi hata sasa kusema ukweli, madhila tulionayo ya kiuchumi na kisiasa pamoja na udhaifu wetu na makosa yetu, huwezi ukayatanganisha na mfumo uliotokana na ukoloni na sasa hivi ukoloni mamboleo, au useme utandawazi kwa lugha ambayo ni ya kutufanya kama mazezeta, ukoloni mamboleo na ubeberu tunauita utandawazi, lakini kusema ukweli bado minyororo ile ile ya ukoloni.
Kwa hiyo sisi Sasa kwa mfano katika siasa za ukanda huu wa Afrika Mashariki tunaona Yoweri Kaguta Museveni tarehe 29 Januari ya mwaka huu, mwaka 2016, itakumbukwa ni itafika kwa maana miaka 30 tangu awe rais wa Uganda. Lakini kadhalika tunamwona Kagame akiwa tangu mwaka 2000 mwaka 2015 bado anathubutu kuingia katika uchaguzi, na kumewahi kujaribiwa pia kwa viongozi wengine wa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Unaona kama demokrasia kwa upande wa Afrika Mashariki ni zao linalozalishwa za kifikra za watu wa magharibi na si wa Afrika wenyewe, kwa sababu tunaona Waafrika wenyewe ndio wanaendelea kung'ang'ania kukaa katika madaraka. Ili tusi la kutukana kwamba Afrika ni ving'ang'anizo kukaa katika madaraka, unaona linazalishwa na watu wa magharibi ama ni zao la Waafrika wenyewe?
Mimi nisingependa kuingia kwenye mijadala ambayo kusema ukweli haiongezi tija yoyote. Kwani ni nani rais wa Uingereza? Unamjua? Nani humchagua rais wa Uingereza? Najua waziri mkuu anatokana na chama chake. Rais wa Uingereza ambaye anaitwa Malkia chaguliwa na nani? Huo sio ung'ang'anizi tena, hapatikani nje ya damu fulani na nje ya ukoo fulani. Nani anahoji namna Uingereza inavyojitawala na mkuu wao wa dola? Mkuu wa dola sio waziri mkuu wa Uingereza. Mkuu wa dola ni malkia, na waziri mkuu akishachaguliwa kupitia mfumo wao waliokubaliana nao huenda kwa malkia, na malkia hapatikani kwa kura, ni kizazi fulani kwa ubora wake na ubora uliotafsiriwa na Waingereza wenyewe. Wakifika mahala wakasema kwamba mfumo huo hauwafai, tumchague rais kama Tanzania inavyochagua rais, kama Uganda inavyochagua rais, na tuweke kikomo kama Marekani walivyo na ukomo. Ni juu yao, si kazi ya mtu yoyote. Waingereza wenyewe wana haki hiyo. Kwa nini Waafrika tusiwe na haki ya kuamua namna ya kujitawala? Na wewe unaposema, tunapokuwa tunadhalilisha viongozi wetu na viongozi wetu wanadhalilishwa, wanaitwa madikteta, na sisi tunachochewa Kuwabeza na kuwatukana. Kazi hiyo mbona hatuifanyi katika nchi zao? Kama ni madikteta kweli, sikatai udikteta. Nani mwenye jukumu la kuwaondoa madikteta wetu? Na ni nani mwenye jukumu la kuzalisha viongozi wasio madikteta? Bila shaka ni sisi wenyewe. Kwa hiyo maana hasa ya demokrasia, msingi wake ni kujitawala na kujiamulia hatima ya maisha yako na kizazi chako, sio miaka 7, miaka 10, miaka 4 kupishana. Hiyo ni eneo dogo sana ambalo haliongezi tija. Hata Uganda wamekuwa wanabadilisha rais kila siku. Wale Uganda wataendelea kuwa maskini tu. Hata Museveni akiondoka leo. Kwa hiyo huwezi ukasema mabadiliko ya maana ya kidemokrasia Uganda ni Museveni kung'atuka. Haiwezekani. Hapa tumekuwa na mtindo huu wa kung'atuka hapa tangu Mwalimu alipoondoka mwaka 85. Hatudhaliliki leo. Leo tuna nafasi gani katika ulimwengu huu? Imetuongezea tija gani kwa maana ya kujenga jamii huru ya watu walio sawa?
Afrika leo inajitawala.
Ndio swali ninalotaka kusema kwamba tuna mambo manne ya kuzingatia katika mjadala wetu. La kwanza, sisi ni nani? Sisi ni Waafrika kwanza, Utanzania wetu ni wa baadaye. Ndivyo tunavyojitambua sisi na ndivyo huko nje wanavyotutambua na ndivyo wanavyojipanga kutudhalilisha kama walivyofanya Berlin. Hilo ni swala la msingi mno, utambulisho wetu. La pili, uwezo wetu wa kujitawala ukoje? Hivi vinchi Uganda, Rwanda, Burundi vinao uwezo wa kujitawala kimoja kimoja? Uwezo wa kuishi na kujilisha?
Na nimeuliza swali la Afrika leo inajitawala kwa kuangalia dhana walioibua Kwame Nkrumah na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wote ni marehemu leo, Mwenyezi Mungu awarehemu. Dhana yao ya kutaka Afrika iwe pamoja ilijengwa kwa kuamini kwamba mmoja mmoja haiwezekani kwa Afrika, lakini umoja wao ndio ambao utaleta Afrika yenye neema kwa miaka 50 na miaka zaidi ya 100 ijayo.
Haiwezekani. No.
Bado swali langu linabaki pale pale, Afrika ikiwa nchi moja moja zilizogawanywa mwaka 1884 na 85, Afrika inajitawala kwa maana ya nchi moja moja za Kiafrika zenyewe zinajitawala wenyewe.
Mwezi Mei mwaka 1997 Mwalimu alifanya ziara nchini Ghana na akafanya mhadhara mkubwa sana ambao haujaandikwa kusema ukweli, na ni mhadhara muhimu sana katika maisha yake ya kisiasa. Nadhani ndipo alipokuwa anazungumza ni vipi Afrika ipate mwelekeo mpya. Alisema bila umoja Afrika haina mustakabali. Africa has no future except in unity. Na akasisitiza kwamba umoja hautatufanya tuwe matajiri, lakini katika umoja wetu itakuwa vigumu Afrika na Waafrika kupuuzwa na kudhalilishwa. Na akasema wakati wanabishana na Nkrumah, Nkrumah alikuwa sahihi kuzungumzia umoja kabla ya Waafrika hawajapata utamu wa madaraka, kabla majeshi hayajawa na majenero, kila nchi na majenero wake, kila nchi na mawaziri wake, kila rais anapigiwa mizinga 21. Umeelewa? Akasema Nkrumah aliliona hilo, na hata yeye alipofanya jaribio la kuiunganisha Afrika Mashariki kabla nchi hazijapata uhuru, alimaanisha kabisa kwamba ukiziruhusu hizi nchi zipate mamlaka, kila kinchi kipate mamlaka, itakuwa vigumu hizi nchi kuona umuhimu wa umoja, kwa sababu ukishaanzisha umoja ina maana umefuta mizinga 21 ya kila nchi, utapata rais mmoja wa kupigiwa mizinga. Umevunja mabaraza ya mawaziri yote, umevunja majeshi yote, umekuwa na jeshi moja. Kwa hiyo tunachotakiwa kuzungumza hapa, na nadhani ndio lengo la Afrika Mashariki, ambalo kwa bahati mbaya tumeliacha lengo hilo liwe mikononi mwa wanasiasa ambao walishindwa kujenga umoja tangu miaka ya 60, enzi za Nkrumah na Nyerere.
Nyerere.
Na leo ndio maana badala ya kuzungumza mustakabali wa Waafrika na Waafrika Mashariki katika umoja wetu na katika makundi yetu, sio nje ya dola. Maana hapa mjadala wetu tukiukita kwenye dola Tutaishia kuzungumza Kagame, tutazungumza Museveni, tutazungumza Nkurunziza. Lakini vyombo vya habari ambavyo